Leo katika matatizo makubwa ya nyumba yanasababishwa na mambo ya uchawi, hasa katika miji yetu. Nenda kwa mchawi yoyote unayemjua, kakae pale, utizame wageni wanaokuja pale, wanawake wanakuja pale, ima anataka amiliki mume, ima anataka mke mwenzake aachwe, ima anataka aandikiwe yeye nyumba na viwanja vyote, ima yani kila mtu kuja pale anajua mganga ndo ana athari ya vile vitu. Alinihadithia mmoja katika watu habari hizi za kusikitisha mno. Anasema alikuwa na matatizo mwanamke fulani, matatizo yake akamwambia yatakwisha kwa sababu umekuja hapa, mimi nitakujulisha mahali kwa kwenda, kwa sababu alikuwepo mtu ana matatizo kama hayo, akaenda mahali hapo na akatatuliwa matatizo yake, na leo mambo yake yanakwenda safi. Na mwanamke akiwa na matatizo ndo hayo tu, mambo ya nyumba, apendwe sana, asabiliwe kila kitu, aachiwe tu, anatumia anavyotaka. Nenda kwa fulani, akaenda. Akifika akamwambia, matatizo yako hayo tu au kuna mengine? Ndo haya tu, umefika. Sasa kufika kwake sema basi, kafanya fanya mambo yake pale, anawaita wale, njoni, na pengine amwambie kabla hajamwambia, usiseme kitu, nishajua umekuja nini, kwa sababu utakuwa yule mganga mwenyewe kishapata experience. Wanaokuja pale wote wanasumbuliwa na mapenzi tu. Nishajua nini, umejua siku hizi unaona nyumbani kwako mambo hayendi vizuri. Na nani ambaye mambo yameenda vizuri kutokea aoe? Niambie, ni nyie katika nyie katika nyie, kuna mtu hapa hata siku moja hakukwaruzana na mke wake? Siku moja nilikupeni homework lakini hamkuniletea. Nimekumbuka leo. Yuko mmoja hapa aliniambia juzi, akasema bwana, ile kazi aliyotupa shekhe bwana niliifanya, na kutokea siku hiyo nimeona matokeo bora. Keep it up, wanasema mambo mazuri shekhe. Kweli hayo sio mambo ya maskhara. Nilikuwa natarajia kuja kupata feedback kutoka kwenu, lakini hakuna mtu alokuja akanambia bwana, nilipoondoka darsa siku ile nilipeleka kitu fulani. Na huu ndio uchawi halali niliokusudia kukuelezeni, kwa sababu kuna uchawi wa haramu na uchawi wa halali. Kabla sijaeleza uchawi wa halali, ngoja nimalize hii habari. Huyu bibi akaenda kwa mganga, mganga akamwambia umefika. Sasa katika kufika kwake akamwambia ipo dawa, lakini hii dawa utaweza wewe? Akamwambia nitaweza, nahitaji. Utaweza? Ndio. Haya, dawa yenyewe alikuwa avue nguo zake zote na atiwe dawa ile kwa kutumia kitendo cha kujamiiana, ndio dawa yenyewe. Akasema niko tayari, lakini leo niko kwenye duty, yani yuko kwenye siku zake. Sasa basi dawa hii itakuwa haifai kwa leo. Kwa hiyo nenda, ukishamaliza utarudi, lakini usije ukamwambia mtu yoyote mwingine kuhusu habari hii. Ukimwambia mtu dawa itakuwa haifanyi tena kazi. Akaondoka yule mwanamke, lakini hajawahi kusikia mambo yale. Akampigia simu yule mwanamke aliyemdirect kule, maana na wao wanapelekeshwa tu, fulani fulani fulani, shoga yake shoga yake shoga yake. Hey, shoga umenifanyaje? Nini? Umenipeleka kwa mtu ananiambia dawa yenyewe mpaka anifanye kadha kadha. Akamwambia ndio, hata mwenzako alifanya hivyo ndio maana amefanikiwa. Sasa kama unataka kufanikiwa endelea tu. Subhanallah alazim. Haya ni mambo ambayo yanaendelea. Unapokuwa na mwanamke mshirikina umemalizika. Chungeni sana kuwa na wanawake washirikina.
Na wanaume vile vile washirikina, kwa sababu shirki ni kitu kibaya na hakina mwisho mwema, na mambo yanayofanywa na wachawi ni mambo maovu, machafu, makubwa yaliyokuwa kusimulia hata haiwezi kusimulika. Nilisoma katika gazeti moja, kuna mwanafunzi alikuwa aende kufanya mtihani form 4, kenda kwa mganga. Sasa mtihani pia unaenda kwa mganga badala ya kudurusu. Kenda kwa mganga, imekuja nini, nataka nifaulu. Akaambia ipo dawa, lakini dawa yake unatakiwa upakwe katika mwili wako ndani ya kaburi ambalo hajazikwa mtu. Kakubali kwa sababu anataka apate division 1. Kaondoka na mganga wake usiku. Kaburi, kuna makaburi mengine yanakuwa yanachimbwa tayari, wakaingia kwenye kaburi chini kule ili wapate kupakana dawa. Ni dawa aina gani hiyo? Akamfanyia kitendo hicho. Yule binti akasema, sasa hii ndio dawa aina gani sasa? Alafu baadaye unatoa lawama wakati mwenyewe umeshaandaa mazingira kama hayo, nini litatokea? Na zaidi ya hayo, na visa vingi vinaonyesha ushirikina na uganga unapelekea watu kufanya maasi makubwa sana. Kwa hiyo watu wajikinge sana. Wakitaka uchawi wa halali ni kustadi, kufanya revision na majumba yao kuyaeka katika hali njema. Mwanamke wa Kiislamu ana uwezo mkubwa wa kufanya uchawi nyumbani kwake. Vipi atafanya uchawi? Bibtisama, kwa kutabasamu, kwa wanja katika macho yake, lipstick katika midomo yake, podari na manukato na maji. Maji manake kukoga. Wewe unataka upendwe na mume, kukoga yenyewe Ijumaa mpaka Ijumaa, utapendwa vipi? Akikaa karibu na wewe anafunga pua hiyo, kwa sababu harufu inayotoka pale ni harufu mbaya. Na vile vile wanaume na wanawake. Sasa ili upate kumroga mumeo au mkeo, kila mara wewe unanukia, wewe unapokaa karibu naye. Ukikaa karibu naye unamtizama kwa nadhara ya kuonyesha kwamba umeridhika naye. Ukikaa pamoja naye unakaa kimapenzi, ile body language inaonyesha kwamba humkimbii, unamkimbilia. Hata akikaa mbele ya wazee wake na mbele ya watu wengine, mambo mengine hata usimwambie kwa dhahiri, mwambie kwa siri katika masikio yake. Uwe creative. Si unataka kumwambia nakupenda, usimwambie mbele ya watu. Kama unaweza mwambie, watu wengine hawawezi kusema nakupenda mbele ya watu, lakini mwambie masikioni nakupenda, hatafurahi. I'm so lucky to have you. Hatafurahi, na bahati kukupata wewe. Na huo ndo uchawi wenyewe. Ukaona anakupenda, hawezi kukuacha kwa sababu umemroga. Na kumroga kwenyewe ni kwamba ukikaa unavichezea vidole vyake, unasema ni vidole vizuri. Sio unamwambia mke wangu vidole utafikiri vimepigwa shoti ya umeme. Siku ya pili hawezi kukuonyesha kitu chochote kingine. Na huu ndio uchawi. Huo ni uchawi, kwa sababu Mtume alisemaje katika hadithi? Inna minal bayani la sihra, inna minal bayani la sihra, katika ufasaha kuna uchawi. Katika bayani, mtu anapokuwa ni fasaha wa kusema, sio fasaha tu, hata wacheza mpira sasa, bwana mchawi yule. Nini maana yake? Anaweza akapiga chenga kuanzia katikati ya uwanja mpaka kati ya goli. Ule ni uchawi, ni uwezo mkubwa katika uwezo wa kusema, ni mchawi wa ufasaha. Alikuwa mtu mmoja hodari wa kusema, basi akawakusanya watu. Watu wakisikia kwamba yuko wanazungumza, basi wanakuwa wengi, kwa sababu ana ufasaha, ndio uchawi wake. Akasimama juu ya mimbari akawauliza siku hiyo, mnajua anataka kusema nini? Wakasema hatujui. Akashuka akasema, basi sina haja ya kusema na watu wasiojua, nitasema tuna watu wasiojua. Kaondoka. Wale watu wakajilaumu sana, tumekosa fursa nzuri ya kumsikiliza, bora tungesema tunajua. Kaambia kesho nakuja tena. Basi siku ya pili wamekusanyika wengi kuliko wale, kapanda kwenye, kaambia mnajua nataka kusema nini? Leo akasema tunajua.
Akashuka akasema, basi kama mnajua sina haja ya kusema na watu ambao tayari wanajua. Sasa mnajua niwaambie nini tena? Kwa heri nakwenda za wale wakajilaumu, ndo tumeikosa tena fursa, tena kesho nakuja tena. Sasa wakapangana wakasema, kesho nusu waseme tunajua, wengine waseme hatujui, kama tupate faida. Kapanda tena, mnajua nataka kusema nini leo? Kusema tunajua, nusu kusema hatujui. Basi kusema wale wanaojua wafundishe wasiojua. Basi basi. Alimradi anatumia ule uchawi wake wa kucheza na ile lugha, na ndio maana kuna fani hiyo yalabu bilkalimat. Utasikia au mtu fulani anacheza na maneno, anatoa habari ya ufasaha unavyoweza kubadili mpaka mtu akaamini kwamba hii si simu, hii ni dhahabu, na akaitolea ufafanuzi mpaka watu wote wakaamini kwamba si simu ile ni dhahabu. Ndo inna min albayani la sihra. Sasa wewe mwanamke kule nyumbani ukitaka marogo halali au limbwata halali, pika vizuri chakula chako, nenda kajifunze watu wanapika vipi, sio unakoroga tu. Alafu baadaye uweke pale mezani, upambe chakula chako vizuri na uangalie kile anachokipenda mumeo katika chakula, maana kila mmoja na chakula chake, naambia mwekee pale. Alafu kila ukija pale, akija tu wewe mwenyewe umevaa nguo smart nzuri zile anazopenda, umevaa vizuri rangi anazozipenda na chakula anachokipenda unamwekea bwana pale. Alafu baadaye unajifanya kama umesahau kijiko, unaenda unarudi, ili apate kuona na sehemu ya mgongo ilivyokaa nguo. Na haya mambo mimi nawafundisha wanawake, wewe wenyewe wanajua, lakini kwa nini wanakwenda kuroga? Wanatutia kwenye mashaka bure wanaume kwa sababu ya marogo na mambo ya uchawi na ushirikina. Kwa hiyo uchawi halali upo, na kama upo wanatakiwa wapeni salamu wake zenu. Hizi ni salamu rasmi kwamba uchawi halali upo na unafanya kazi. Basi naona tukiganda hapo tutamaliza darasa yetu, bora tuondoke.